Kwa ajili ya kutusaidia kuweza kufika katika jioni ya leo katika kanisa lako, tunapojifundisha ukweli wako haswa kuhusiana na mili yetu, kuwa pamoja nasi na utujalie neema. Hili ndilo ombi letu kwa imani kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Kwa hivyo ningependa niwakaribishe kwa ajili ya mafundisho ya jioni ya leo. Ninajua ya kwamba siku ya jana tuliweza kujifundisha masuala yanayohusu afya na haswa tukaweza kuona ya kwamba Mungu ako na kusudi kubwa na sehemu gani ya mwili? Ubongo wa mwanadamu. Kwa sababu ni kupitia ubongo wa mwanadamu ndio Mungu huzungumza na binadamu. Kwa hivyo tukasoma kitabu kinaitwa Counsels to the Church page 101, tukasoma paragraph 1. Leo singependa kuwa na kipindi kirefu, ningependa tu kwa dakika chache nikuuzie siri. Siri ambayo kwa Kiingereza tunasema the science about disease, ama siri iliyo katika magonjwa. Kuna siri ndogo ambayo binadamu akijua, by the way, ataishi bila magonjwa. Ndio siri tu nataka nikuuzie kwa dakika chache, ili ya kwamba tunapojiandaa kupeana ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, naamini hivi ndio ninaamini ya kwamba ikiwa nitakuwa na udhaifu wa mwili, pia kuhubiri ujumbe huo itakuwa na tatizo kidogo, si ni kweli? Na hata wakati utahitajika labda kuhubiri ama kuifanya kazi hiyo, itakuwa na changamoto zake. Na ndio maana nataka nikufundishe kwa dakika chache kidogo sana. Kuna jambo ambalo kila Mkristo anastahili kujua ama kila binadamu. Mungu wakati aliumba mwili wa binadamu haukuwa na magonjwa, kweli ama uongo?
Kweli.
Ni kweli. Haikuwa na matatizo wakati huo, hakukuwa na diabetes, arthritis, osteoporosis, cancer na magonjwa yote ambayo tunaweza taja, pneumonia, asthma, ni zaidi ya magonjwa 400 ipo duniani. In fact, watafiti wanasema saa hii tunavyoishi, wanasema magonjwa ni zaidi ya 430. 430 na kuendelea. Hayo ni magonjwa yaliyoko duniani. Na unapoangalia miaka hiyo Waisraeli walipokuwa nchi ya Misri, inasemekana ya kwamba magonjwa yaliyokuwa duniani yalikuwa magonjwa 40 peke yake, 40 diseases peke yake. Kwa hivyo ukiangalia 40 na wakati huu ziko 430, ni kumaanisha mwanadamu anavyoendelea kuishi ndio magonjwa yanaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Kwa sababu kuna kitu kidogo Ibilisi ameficha wanadamu wasipate kuelewa. Mungu alipoumba mwili wako, kuna vitu viwili aliweka ndani ya mwili wako. One, Mungu aliweka kitu inaitwa acid ndani ya mwili wako. Hiyo ni Mungu aliweka. Na aliweka ikiwa 20% peke yake. Hii ni Mungu aliweka. Na hii acid iliyo 20% Mungu aliiweka ikiwa inashughulikia kitu inaitwa digestion, kusiaga chakula. Kwa hivyo Mungu akaweka hii acid 20% kwa kitu inaitwa gastric juice. Mpaka hapo tuko pamoja? Sasa ukitoa 20% kwa 100 inabaki ngapi? 80. Naye Mungu akaweka 80% ikiwa alkaline. Sasa kando na gastric juice, alkaline. Kando na gastric juice, sehemu zingine zote za mwili zinastahili kukua alkaline. Sasa siri ya magonjwa ni rahisi hivi, mami na mzee unayesikiliza. Mwili wako ukiwa na 20% acid na 80% acid, number 1, bakteria haiwezi ishi ndani ya mwili. Kitu kinaitwa virus haiwezi ikaishi ndani ya mwili. Protozoa haiwezi ikaishi ndani ya mwili. Pathogen haiwezi ikaishi ndani ya mwili. Yaani kwa ufupi, vitu hivyo vitano ndio husababisha magonjwa. Na mwili yako ikiwa 20% acidic, 80% alkaline, haziwezi zikaishi ndani yako. Kwa hivyo mwili yako ikiwa hivi, bakteria, Kuna vitu zinaitwa virus. Hii number 1, number 2, number 3, vitu zinaitwa pathogen. Number 4, vitu zinaitwa protozoa. Na number 5, fungus. Kwa hivyo mwanadamu akimaintain mwili yake ikuwe 20% acidic, 80% alkaline, bacteria, virus, fungus, protozoa, pathogen haziwezi zikaishi ndani yako. Na kwa ufupi, wakati wote unaenda hospitalini kupima ugonjwa, daktari anataka kujua kama mwili wako either iko na bacteria ama virus ama pathogen ama protozoa ama fungus. Akikosa hizi tano, basi mwili wako hauna matatizo, hauna magonjwa. Kwa hivyo Ibilisi kuna jambo ambalo alifanya ambalo nataka uelewe. Ibilisi alijua acid yako ikipita 20, acid ikipita 20, bakteria inaweza ishi ndani, virus inaweza ishi ndani, fungus inaweza ishi ndani, pathogen inaweza ishi ndani, protozoa inaweza ishi ndani. Swali, mwanadamu anaweza pata ugonjwa? Atapata ugonjwa. Umeona hiyo science? Ibilisi anajua ni science tu kidogo. Kwa hivyo atafanya mwili wa binadamu ukuwe na acid nyingi kuliko ile kiwango inatakikana. Kwa jinsi gani? Hiyo ndio inaweza kuwa swali ya maana. Mwili wa binadamu unatengeneza acid kwa jinsi gani? Kwa maana mpango wa Mungu ilikuwa ya kwamba mwili wako usiongezwe acid yoyote pale ndani. Sasa Ibilisi alijua hivi ya kwamba Mungu alipomweka mwanadamu katika shamba la Edeni, chakula yake ilikuwa vegetables, ilikuwa fruits, matunda hii, na vitu tunaita cereals. Sasa nataka nikuonyeshe kuna kitu Ibilisi anajua ambayo wewe na mimi hatujui. Ibilisi anajua leo ukikula mboga ndio inaitwa vegetables, na matunda fruits, na cereals, hizi ni njahe, maharagwe, dengu, mtama, mawele, gani ile ingine? Wimbi, hizo zote njugu, na hizo michele, ngano kabla haijatolewa ngozi, mahindi. Anajua ya kwamba hii chakula haiwezi kakaa kwa tumbo zaidi ya masaa 6. Mpaka hapo tuko pamoja lakini. Kwa hivyo anajua ukikula hizi tatu haziwezi zikapitisha masaa 6 kwa tumbo. Na Ibilisi anajua ukikula chakula ipitishe masaa 6 inagagataa, yani inaganda. Ikiganda inatoa acid. Mungu ndani ya mwili wako tumesema aliweka acid percentage ngapi? 20. Kwa hivyo Ibilisi anajua kitu kikiganda kwa tumbo, hiyo acid inapanda inakuwa 21, 22, na mili za binadamu wengi acid imefika mpaka 35. So ikifika 35% ama ipite 20, ianze kuingia 21, 22, pathogen inaingia, bacteria inaingia, protozoa inaingia, fungus inaingia, virus inaingia, mwanadamu anakuwa mgonjwa. Kwa hivyo Ibilisi akajua ukitumia chakula ikitoka kwa shambani haiwezi pitisha masaa 6. Kwa hivyo Ibilisi akafanya kitu ambacho kinaitwa cha ujanja. Mungu wakati aliumba mahindi, Mungu aliumba ikiwa na ngozi yake, si unaiona eh? Na Mungu ndani ya hiyo ngozi aliweka kitu inaitwa fiber. Fiber. Na hii fiber ndio husaidia chakula isipitishe masaa 6 kwa tumbo. Sasa Ibilisi akajua hivi, nitamfundisha binadamu kuvuna mahindi, akaushe mahindi, akienda kwa kisiagi, mpaka hapo tuko pamoja, atoe ngozi ya mahindi. Akitoa ngozi ya mahindi aseme usisiage namba 2, siaga namba 1. Na namba 1 ndiyo jogoo, ndiyo hostess, ndiyo unga gani ingine?
Ndio soko, ndio unga gani ingine? Gani ingine? Ati? Ati? Oh, premium. Ndio hizo zote ziko kwa packet. Na akajua hizi zote zinakosa kitu inaitwa nini? Fiber. Shetani anajua kwamba leo ukikula jogoo, uende kwa kisiagi usiage number 1, ukule Hostess, ukule unga ingine inaitwa premium, ingine inaitwa Pembe, ambazo ni grade 1, number 1, hazina fiber. Ibilisi anajua kwamba zitachukua more than 8 hours kwa tumbo. Na science ya tumbo inasema ya kwamba chakula ikipitisha masaa ngapi? 6, ina ferment, inatengeneza acid. Kwa hivyo Ibilisi akajua nikitaka kuweka magonjwa ndani ya mili ya binadamu, nitamfundisha asikule kitu ambacho kimetoka shambani, na kama kimetoka shambani kikuwe refined. Mwana refined foods, eh? Mwanadamu akichukua ngano akaushe, atoe ngozi, akitoa ngozi asiage unga ambayo haina nini? Fiber. Kwa hivyo hiyo chapati itakuwa rangi gani? Ya white. Ichukue masaa ngapi kwa tumbo? 8. Kwa tumbo ifanye nini? Iferment. Itoe nini? Acid. Bakteria ingie, protozoa, fungus, pathogens. Mwanadamu akuwe nini? Mgonjwa. Kwa hivyo Ibilisi akajua ya kwamba nikifundisha binadamu diet nyingine kando na ile alipewa Eden, ataishi akiwa mgonjwa. Na nashangaa kwa sababu Ibilisi kuna kitu anakijua na nataka sasa nikuonyeshe. Wakati mwili wako iko na acid nyingi katika mwili wako, by the way, unajua mwili wako ikiwa na acid nyingi, damu yako inaanza kukufa. Damu yako inaanza kukufa. Kwa maana mwili ilitengenezewa askari, hawa ni askari wa mwili. Wakiona ugonjwa umekuja hapa, tuseme huyu ni Mr. Disease na huyu ni Mr. KDF. Sasa huyu KDF wa mwili anaitwa white blood cells. Mungu aliumba ya kwamba ugonjwa ukiingia kwa mwili, white blood cells zikuje zipigane na ugonjwa. Either iko ni bacteria, ni pathogen ama fungus, ziue. Lakini Ibilisi akajua kwamba mwili wako ukiwa na acid, white blood cells zinakufa. Tumeelewana? Ni kama askari wa Kenya waende Somalia kupigana na Al-Shabaab na wamesahau Ghana. Wewe unaona hiyo vita itakuwaje? Hiyo vita itakuwaje? Wanapigwa vita, hawezi wakapigana kwa maana hawana gani zao, hawajabeba bomu. Kwa hivyo hiyo vita garantini ya kwamba watashindwa. Ndio Ibilisi alifanya. Kwa hivyo ili ya kwamba mwili wako uweze kuwa na afya, ili muone nikiomba sahi sahi, mwili yako inafaa kuwa acid ama alkaline? Alkaline. Unaona ni science kidogo tu. Na ndio naona Mungu kila siku anaturudisha katika chakula cha shambani. Mungu anakurudisha ukule mboga, anakurudisha ukule kama ni ugali ya kusiaga, kama ni ngano ya kusiaga, kama ni mchele kabla haijatolewa ngozi na kuwa ni ya brown. Na Mungu anakurudisha ukule ngwashe na ndoma, kwa maana mikate yote imetolewa nini? Ngozi, mami. Na ndio na binadamu anazidi kuwa mgonjwa. Na ninataka nikwambie siri sasa kwa dakika 5. Kwani haujui watu wote wako na arthritis, acidic level yao imepita 20. Na kama hujui arthritis ni nini, kama huwa unafanya hivi vidole na unasikia uchungu, ni kumaanisha ya kwamba mwili wako uko na acid nyingi. Wakati mtu analala, unasikia mwili ni kama inachemka, joto ingine isiyo ya kawaida inaitwa hyperacidity, ni kwa sababu acid iko juu. Kwani ulcers ni nini? Ni acid iko kwa tumbo. Leo tunapozungumza ya kwamba watu wanatembea, wanashindwa kutembea, miguu inafura. Kwani hiyo kufura inaletwa na nini? Si ni acid. Inafanya kitu inaitwa dehydration, inavuruta hiyo maji yote.
mahali pamoja, inaileta kwa miguu. Kwa hivyo Mungu anafunua siri, na ndio naona jana tukasoma ya kwamba Danieli alipoangalia meza ya kifalme akasema, mimi nitakula mboga na nini na maji.
Mboga
By the way, mbona Danieli hakukunywa soda?
na maji.
Kwa maana Danieli alijua soda kama Coca-Cola, alijua soda kama Coca-Cola iko na chemical moja inaitwa phenol, na hii chemical inaitwa phenol. Hii chemical ndio inatumika kutengeneza mpaka Harpic, ndio chemical ambayo inatumika kutengeneza Jik, ndio chemical inatumika kutengeneza Sunlight. Daniel angeitisha soda, na alijua ya kwamba phenol peke yake, acidity ya phenol, acidic level ikiwekwa kwa pH, na pH waseme 7 ndio neutral, phenol acidic level yake ni 3. Na ndio maana leo gari ya shule ikikwama, dereva anaulizwa unahitaji nini kugurumisha gari? Anasema nipeeni acid. Mkitafuta garage, anawambia msitafute sana, nunueni Coca-Cola.
Aha.
Ukimwagilia betri ya gari Coca-Cola, gari inaguruma kwa sababu acidic level yake ni 3. Kwa hivyo ni kumaanisha acidity yake iko juu sana. In fact, kwa wakati wako fanya hii experiment, enda uchukue Coca-Cola, urushe meno ndani. Urushe nini ndani? Meno. Na kuahidi baada ya siku 3 hautapata meno ndani. Na wanasayansi wanasema kwa mifupa 204 za binadamu, meno ndiyo mfupa iliyo ngumu kuliko zote. Sasa mimi nataka ufikirie kama Coca-Cola inamaliza meno na tumbo
Hiyo ni kusaga.
inasiaga. Ndio unaona watu wako na vitu zinaitwa vidonda vya nini?
Ya tumbo.
Vya tumbo. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni mili yetu iweze kuwa alkaline. Sasa Mungu ili aokoe watu wake, ningependa mtu anisomee fungu moja alafu nikueleze kitu. Mungu alipoona Adamu ameanguka katika dhambi, ama wacha nisome. Mungu aliambia hivi Adamu, nasoma tu fungu moja katika Genesis 3:18. Mungu alipatia Adamu kitu ambacho kinaitwa suluhisho. Na leo nataka nikufundishe, Mungu by the way amefundisha wanadamu jinsi ya kurudisha mwili kuwe alkaline. Na niliona mwalimu aliweza kuiguzia kidogo. 3:18 inasema hivi, nasoma kwa Kiswahili, inasema Mungu aliambia hivi Adamu, baada ya Adamu sasa kuanguka katika dhambi na mwanzo wa magonjwa, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Hii fungu nitaielezea kesho, lakini Mungu alipoona mwanadamu ameanguka katika dhambi, Mungu alimpatia solution yake, akamwambia kwamba kwa maana umekuwa mgonjwa Adam, nataka urudi shambani ili upate kitu kinaitwa matibabu. Na ndio unaona Adam, Mungu akamwambia kwamba Adam, ulitoka katika mavumbi na Adam utarudi wapi? Kwa mavumbi.
Mavumbini.
Kwa sababu hii, sikiliza hii point ndio tuombe. Mwanadamu alipoumbwa, Mungu alikuwa ameweka 92 minerals ndani ya mwili wake, 92. Mungu anaambia Adam, ukiwa mgonjwa ujue ya kwamba kuna minerals zimekosa nguvu kwa sababu mwili wako ni acidic. Kwa hivyo Adam, ukitaka kurudisha hizo minerals, Adam lazima urudi mavumbini. Na jambo la kushangaza ni ya kwamba mchanga iko na madini 92 peke yake. Kwa hivyo Mungu anaambia Adam, ukikosa calcium rudi tu huko kwa mavumbi, mali nilitoa. Kwa maana calcium iliyo ndani ya mwili wako Mungu aliitoa wapi? Kwa mchanga.
Kwa mchanga.
Kwa hivyo ukikosa calcium, Mungu anasema urudi wapi?
Mashamba.
Kwa shamba. Na kesho nitakuja kukuambia kwamba solution ya mwili wa binadamu iko katika mchanga. Hebu mwalimu nipatie hiyo dawa yenye ulikuwa unaelezea kidogo tu. Sasa Mungu wakati anamfundisha binadamu lazima amrudishe katika mchanga. Hii unapoiangalia, hii ni makaa,
Okay, charcoal.
hii ni chako.
Kabla sijajua ya kwamba charcoal ni dawa ya binadamu, nilifanya utafiti tu kidogo. Unapoenda katika kampuni za ndugu zetu Wahindi ili wasafishe chemical katika atmosphere wanatumia charcoal. Leo nchi yoyote wakitaka kusafisha bahari wanatumia charcoal. Kwa maana Mungu wakati alikuwa anaumba makaa aliweka kitu inaitwa carbon ndani ya makaa. Ndio maana leo mtu akiamua kukufa akunywe sumu na umpatie makaa, baada ya dakika 10 sumu inaisha kwa tumbo. By the way, sijui kama kuna mtu ameiona mtu amekunywa sumu akapelekwa hospitali akapewa dawa gani? Najua hakuna dawa nyingine ya sumu hospitalini, ni charcoal peke yake, kwa sababu ya kitu inaitwa carbon. Leo anasema ya kwamba mwili ya binadamu ambayo iko na acidity, na ukitaka kujua kwamba mwili wako iko na acidity, wakati wowote unaenda haja ndogo na unaona mkojo wako unatoka either brown. Unajua kuna watu inatoka brown by the way. Vile hatuwezi ambia watu walete samples, lakini kuna watu inatoka brown, kuna watu mami inatoka yellow, kuna watu inatoka hii rangi ambayo ni yellow lakini ni kama cream, na kuna watu inatoka maji. Na siku moja nikikuja huku tena nitawaletea kitu inaitwa litmus paper, ile inatumika kwa chemistry. Wanasema ya kwamba mkojo wako ndio ukue alkaline, lazima rangi yake ifanane na maji. Kwa hivyo ni kumaanisha usikumbuke hata mkojo wa zamani, jaribu tu kukumbuka tu mkojo wako wa leo. Si umeikumbuka? Umeikumbuka? Kama ilitoka hii rangi ama yellow ama brown, basi ni kumaanisha mwili wako uko acidic. Na in fact ukifanywa test inaitwa blood count, utapatikana white blood cells zako zimepungua, zimekufa kwa sababu ya acidity. Kwa hivyo Mungu akawatengenezea wanadamu kitu kinaitwa makaa, iko na carbon. So carbon inatumika one kwa food poisoning, two, leo mtu akiwa na shida ya tumbo, anaumwa na tumbo, atakunywa charcoal. Lakini cha msingi zaidi, leo mwanadamu akiona acidity hata kama imefika 60, World Health Organization wakati wanafanya utafiti wanasema ya kwamba hakuna dawa inaweza rudisha acidity ya mwanadamu chini in 3 weeks kama makaa. Wiki ngapi? 3. Ati yule mtu unaonanga ako na arthritis na akisimama hivi anasikia uchungu, World Health Organization wanasema in 3 weeks makaa inaweza toa acidity kwa mwili. Na hii makaa niwaulize, makaa huwa inatoka wapi? Kwa mti. Na mti inamea wapi? Na mwanadamu alitoka wapi? Na Mungu aliambia Adam atarudi wapi? Umeanza kuelewa sasa eh? Na madaktari wanakubali ya kwamba kumbe mwanadamu akiwa na 92 minerals akitegemea miti, in fact anatibika. Na si arthritis peke yake. Leo mtu akiona hyperacidity, leo mtu akiona ulcers, imagine mami, makaa imetosha kumtibu. Kwa hivyo kwa ufupi nasema nini? Mungu wakati anazungumzia ujumbe wa afya, Mungu anajaribu kutukumbusha kitu moja, ya kwamba mwanadamu alitoka katika mavumbi na siku zote anastahili kurudi wapi? Katika mavumbi. Wangapi wanasema ya kwamba katika siku ni tatu zimebaki ama nne? Katika siku nne ambazo zimebaki, tujikakamue, tukuje tuendelee kujifundisha mambo ya maombi na mambo ya afya. Simameni tuombe. Na kwa maana ni kipindi cha afya, ningependa tuweze kuwa na maombi ya kipekee haswa kwa watu ambao wamekuwa wakiugua magonjwa. Najua magonjwa ni mambo ambayo yametusumbua kwa muda, si ni kweli? Kama si wewe, labda ndugu yako, kama si ndugu yako, jirani, kama si jirani, labda hata ni mzazi wako. Sijui kama kuna mtu ambaye amekuwa na matatizo ya kiafya, angependa leo tuweze kufanya maombi ya kipekee kwa ajili yake. Kama kuna mtu kama huyo, songea tu karibu alafu tuombe.
Ongea tu karibu, alafu tuombe.